Bila kujali kiwango cha miaka na umri tuliokaa, e Bwana, bila kujali kiwango cha maumivu tuliopitia, tukakiria kwamba wewe ni Mungu uwezaye na ni Bwana utendaye mfalme. Nami ninaweka kila mmoja wakfu mikononi mwako Jehova, nikialika uwepo wako El Shaddai, ukazingira nyumba ya Jehova, ukashike mtu kwa mtu, ukashike kitu kwa kitu Jehova, aliye tayari kupokea akapokee sawa sawa na utukufu kwako. Roho kwako akaseme nao e Bwana kwa lugha iliyo nyepesi kabisa, ili Mungu kila mmoja akajifunza na kuvuna kile ulichokikusudia kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Tumesema Mungu unaweza na tumesema Mungu unatosha, nasi tunaamini e Bwana, hakika wewe unaweza na unatosha kutulisha jioni ya leo, kutulisha mchana wa leo, kutuponya e Bwana, kutuokoa, kuliadhimisha hilo jina kwa utukufu kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Shetani unasikia mahali hapo kuanzia sasa, huna mamlaka napo tena. Wana wa Mungu wako tayari kupokea, huwezi kushika nafsi zao wala fikra zao. Wanaosikiliza hawashiki fikra zao, wako tayari kupokea. Uwepo wa Bwana ukawazingire kwa utukufu wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti roho hai. Asante maana Mungu unakwenda kutenda na Baba unakwenda kuokoa. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti roho hai nikiomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele unapochukua kiti chako. Tukae wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kusikia sauti moja ya mtu mmoja anayesema na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya amen, maana yake na iwe hivyo. Ukisema na iwe hivyo, maana yake uko tayari kumtukuza Bwana na uko tayari kumuhimidi Bwana. Ninaitwa Mchungaji Daniel Joseph Migera, ninatokea Tanzania, jimbo la Meatu, wilaya ile ya Meatu, mkoa wa Simiyu, kijiji kimoja cha Sungu ambacho ndio tumeanza kufikia watu wa Mungu. Kabila moja linajulikana kwa jina la Wahadzabe. Zamani lilikuwa likijulikana kama Watindiga, lakini Nyerere akaliposikia tafsiri ya jina la Watindiga akasema hatuwatendei haki hawa watu, wakabadilishiwa jina na kupewa Wahadzabe. Watu hawa ni jamii ambayo inaishi porini karibu na mipaka ya Serengeti. Ni kama walisukumwa kule kwa sababu ya kutokutambulika kama wanadamu. Kwa unaweza ukajiuliza, umekaa na ukasema wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini huko duniani kuna mtu anaitwa yeye ni asili ya sokwe na si asili ya mtu. Kwa kuna taasisi moja inajulikana ni kubwa sana, inaitwa UNESCO. Wakatengeneza sheria ya kulinda hii jamii ya kuwa isiweze kutoka huko mipakani kwa sababu wao si binadamu. Na wakaenda mbali, wanasema hawataki kuwaruhusu wachangamane na wanadamu au jamii zingine kwa sababu si asili yao. Kwa wamekaa huko kwa muda mrefu sana na hakuna mtu aliyewaza kufikia huko. Mwaka 2019 tukaanza kuliwaza swala hili, watu hawa watafikiwaje na Injili? Yuko askofu mmoja anaitwa Christopher Ndege, akakutana na mmoja wao, wakamwambia, baba, tuna shida. Kama mzee akauliza, wanangu, mna shida gani? Akasema, tuna shida ya kumjua huyo Mungu uliyemwabudu ukaitwa hivyo. Asili yao, kama mmesoma historia ya Wahindu, ni watu ambao ukitambulisha chochote wao wanakiabudu kama sehemu ya Mungu wao. Ukienda na mbwa ukasema huyu ndio tunamwabudu, watamkumbatia, watasema huyu ndio Mungu wetu na watamlinda. Ukichagua mti ukasema huu ndio tunauabudu, na wao wataabudu wala wataulinda ipasavyo.
2020 mwezi wa 12 niliporudi Tanzania nikiwa na project ya kuwalinda watoto dhidi ya ukeketaji, nikafika Shinyanga, askofu akasema, mtumishi umerudi, lakini tunakuhitaji. Wakati wanazungumza nikasikia ule mzigo wa ndani kwamba kuna watu wanahitaji kusikia habari njema. Wakaambia tunahitaji kukutuma, uko tayari kwenda? Nikamwambia nitakuwa tayari kulingana na mazingira ambayo nitasikia amani Mungu anasema uko tayari kwenda. Wakaniambia kuna watu wanaita Wahadzabe wanakaa porini. Huko hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna baiskeli, hakuna pikipiki. Kuna mawe, miti na manyoka na wanyama. Lakini hawa watu wanakaa huko. Nikasema kama Mungu aishivyo, ule mzigo na wito alioweka ndani yangu, ni tayari kwenda. Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaanza safari kwa kumtafuta mwinjilisti. Nikaongea naye nikamwambia, mtumishi, wako watu wanateseka na wanaumia. Okay, ninalisema hili ili kukutia wivu ujisikie kama umefanya kwa nafasi yako kuwafikia wanahitaji kufikiwa au la. Maana kuna wakati mwingine tunakaa tunasema tumeshafika, tumehubiri injili ya kutosha, lakini kuna kiwango ambacho hatujafika. Kuna watu wanatamani wafikiwe. Inawezekana umekaa hata mlangoni kwako, jirani yako bado hajasikia injili. Tarehe 15 nikiwa hapa nilimsikia askofu anasema kuna wachawi wengi sana wako mahali hapa hawajasikia injili. Ukisikia mchawi manake haijui injili na hajasikia neno. Nikasikia anasema kuna mashoga wengi sana wako mahali hapa. Ukisikia anaitwa shoga maana yake hajasikia kweli na kweli haijakaa ndani. Na ndio maana amekubali ku accept hivyo vitu vingine akatembea navyo. Maana ukiijua kweli na kweli itakuweka huru. Lakini ukiishika hiyo kweli ukaamua kuipeleka, hiyo kweli ndio inaenda kuwafanya wale wajue, oh, tunachokifanya hiki sio sahihi. Hapa tulipo si kwa kwetu, kwetu ni huku na kwetu ni huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu waliposikia mwinjilisti anaenda wakasema kitu kimoja, tuko 1800. Watu wawili tu walienda shule, hao wengine hatujui hata namna ya kusoma. Nikarudi mtaani nikauliza, sasa hawa wanasomaje, watajuaje Biblia? Swala kwanza likaja kichwani, nifanye nini? Nikapata wazo, tujenge shule. Nikiwa huku chuoni nikaanza kusema na watu kadhaa, wakasema mchungaji, tuko tayari kusaidia. Tukajenga madarasa matatu na tumeyaezeka. Mwezi wa sita nilikwenda nienda kuyaezeka. Kuna watoto 78 sasa wanaingia huko darasani. Kuna vijana 58 kuanzia umri wa miaka 25 kurudi chini wanaingia huko darasani. Kuna wazee wengi wao waliooa wako 120 wanaingia huko darasani. Hatuna walimu, tuna mwinjilisti aliyesomea Biblia anayesaidia tu kuwafundisha kusoma A, E, I, O, U wasiyejua. Hawajui Kiswahili ni nini. Mungu ni mwema, wameanza kukiongea. Wao wanaongea ile lugha ya Greek kama ulishaisikia ile wanagonga kwenye ulimi. Hiyo ndio lugha yao. Mwezi wa sita nikiwa kule, nilipokuwa naongea nao, wakaniambia tuna shida moja kubwa. Nikauliza shida gani? Tuna shida ya maji. Wakati nafanya ubatizo kwenye hiyo kanisa ambalo sasa tumefikia almost karibu watu 100 wanaosalia darasani, wakaleta maji ni machafu kuliko kawaida. Ukipewa hayo maji kuyaoga huyaogi. Unaweza ukaimagine maji ambayo wewe huwezi ukaweka kwenye mwili wako, kwenye ngozi tu, hao watu ndio wanaweka tumboni kwao. Hivyo ndivyo wanavyo survive. Wakaniuliza swali, unaweza kunywa maji yetu?
Nikasema kwa neema ya Mungu ninaweza kunywa, mimi ni mmoja wenu. Nikabeba maji kwa imani nikanywa. Niliyokuwa nao wakaniambia, mchungaji, tutakupeleka hospitalini kwa sababu tumbo lako litaenda kuoza. Nikasema kama watu hawa matumbo yao hayajaoza na tumbo langu haliwezi kuoza, ni lazima litakuwa salama.
Amen.
Wakanipeleka kwenye chakula wanachokula, wanakula nyama, mizizi na asali. Wakaleta kinywaji kimoja walichokitengeneza kwa kutumia mbegu za ubuyu na asali. Ukikiangalia kwa hali ya kawaida huwezi ukakinywa, maana kuna kama vidude fulani vinatembea huko kwenye kinywaji. Lakini hicho ndicho kinywaji ambacho wanakifurahia na wanasema tumepata kinywaji ambacho ni maalum kweli. Wakaleta kwenye kule nyumbani karibu na vijijini, kuna vitu wanachukua wanavikata, wanaita sijui visenjo sijui nini, hiyo lugha wanayotumia wao. Wakaleta wakajaza. Akasema hiki ndio kinywaji chetu maalum kwa wageni, waweza kunywa nasi? Nikasema kama Mungu aishivyo nitashiriki pamoja nanyi. Wengine wakasema, mchungaji, najua hata Marekani hurudi kwa sababu ni lazima ukalazwe vizuri na utafute gharama ya kwenda kukutibu. Nikamwambia hakujua tu nilikopitia, ila ninajua Mungu anatuvusha mahala fulani kwenda sehemu fulani, na ana kusudi la kuwaponya hawa watu.
Amen. Amen.
Kwa hawa watu wana shida. Nikiwa huku nikaanza kuwaza kwamba nataka kutengeneza hata shallow ya kisima fulani, angalau wapate maji ya kujikimu. Sasa shida moja ni hii. Asili ya hawa watu wakiwa wanaondoka kutafuta shimo jipya la maji, hawaendi na watoto. Wanaamini hivi, mtoto akishafika miaka 2 amejitosheleza kujitegemea. Sasa unaweza ukapima kiwango ulichonacho na mtoto wa miaka 18 bado unamuita ni mtoto, unamdekeza ndani. Hawa wanakuambia mtoto wa miaka 2 anajitosheleza kujitegemea. Wakiondoka wamemwacha hapo, anaanza kutafuta maisha yake. Anyway, nilitaka kuiconnect na somo letu la leo.
Amen.
Tunatamani kujifunza kitu kinaitwa mateso ya mwenye haki.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso ya mwenye haki. Kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 6. Ukipenda unaweza ukaanza kusoma sura yote. Hili somo lina connection kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe humzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea, nasema hivi: tena kulikuwa ni siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Yeye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulilichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Narudia hilo. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Naam, yote alionayo mtu yatoka kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Lakini tunza tu uhai wake. Tunazungumzia mateso ya mwenye haki. Mateso ni hali anayoipitia mtu au ni hali ya maumivu anayoipitia mtu katika maisha yake, au mateso anayofanyiwa mtu na mtu mwingine bila yeye kupenda. Kuna mateso ya aina mbili. Kuna mateso unaweza ukaamua kujitesa mwenyewe kwa sababu umekubaliana nayo na uko comfortable kuya experience. Lakini kuna maumivu ambayo huwezi kuyavumilia. Kuna maumivu ambayo ukiyapitia huwezi kushauri mwingine ku experience hicho kitu ulichokipitia. Kuna tabu ambayo mtu akipitia hawezi kuivumilia. Kwa tafsiri iliyo nyepesi kabisa, mateso ni maumivu au tabu anayoipitia mtu katika maisha yake hapa duniani. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu, ukavishwa picha ya mfano wa Mungu, ukavishwa utisho wa mfano wa Mungu, ukaitwa wewe ni mfano wa Mungu, maana yake ukawa mtawala pamoja na Mungu. Lakini katika kuumbwa kwako Mungu akaachilia zawadi moja ya pekee iliyoitwa utashi. Zawadi ya utashi ikaleta mkanganyiko katika maisha ya wanadamu, ambayo iliwapa uhuru wa kujitengamanisha na muumba wao, wakaanza kuexperience mateso yasiyokuwa ya kawaida. Lakini tukichukua mfano wa Ayubu ambaye leo ndiye atakuwa kiini cha kwetu cha kuzungumzia habari ya mateso. Biblia inasema ukianza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Ayubu alikuwa ni mtu mmoja mashuhuri katika jamii yao, aliyekuwa tajiri kuliko kawaida, aliyebarikiwa kuwa na wana 7 na mabinti 3. Ukipiga jumla ya kawaida kwa Kiswahili kilicho chepesi, tunasema aliyebarikiwa kuwa na watoto 10. Lakini ukichukua Biblia kwa lugha ya Kibiblia inakutenganishia kwa namna moja au nyingine. Inakuhitajia wana ambao ni wa kiume waliopewa thamani kwa nyakati hizo, alafu inakutajia maumbu wa kike ambao kwa asili ya vijana dada zetu tuliita maumbu yetu, manake ni dada zetu, mabinti. Alitengewa, akasema alikuwa na wana 7 waliokuwa wameshika ile himaya, lakini si tu kwamba ni wana 7, akawa na mabinti 3 waliokuwa itwa walidi wa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwa zawadi na kibali maalum, lakini kuna mateso unayoyapitia. Unajiuliza, kwa nini nimezaliwa duniani na kwa nini niwepo duniani? Yawezekana katika umri wa maisha ulionayo tangu umekuwa, kuna vitu ulivyovipitia ukasema no, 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 hapa siwezi kusurvive, hapa duniani. Na kuna vitu unavipitia mpaka sasa unaona huwezi hata kumencourage mtu mwingine. Unasema Mungu, nichukue niondoke hapa, si pa kwangu. Mungu akawa na nafasi ya kujivuna kwa ajili ya Ayubu. Sikia hii itakusaidia. Biblia inasema wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, wana wa Mungu maana yake malaika, walipokwenda kujihudhurisha kama desturi yao ilivyo, shetani akaambatana nao. Alipokwenda, kitu cha kwanza ambacho Mungu aliuliza kumwambia shetani, unatoka wapi? Akasema, ninatoka kuzunguka zunguka huko duniani. Swali la pekee Mungu akamuuliza, je, umeniangalizia huyo mtumishi wangu Ayubu? Lakini Mungu akaenda mbali akajiproud kidogo. Akasema kwa sababu hakuna mtu mwingine, hakuna kama yeye duniani, hakuna kama yeye duniani, sawa na ulivyo leo. Mungu ukisimama tu Mungu, shetani, umenionea binti yangu huko duniani, umenionea kijana wangu huko duniani, maana hakuna aliye kama wao. Kwa nini? Ukisimama na Mungu sawasawa, unampa Mungu jeuri ya kujisikia kuwa na mtu duniani.
Amen.
Na ukisimama na Mungu sawasawa, unampa Mungu jeuri ya kumwaibisha shetani. Kama no, nilikwambia hata kama ukichukua mamlaka juu ya dunia nzima, hawa ni wa kwangu, huwezi kuwatoa. Nilikwambia hata kama ukipiga magonjwa namna gani, hawa ni wa kwangu, wagushi. Anajisikia, anasema nimemwona mwanangu kule, nimemwona binti yangu kule, amesimama ameniabudu, nimemwona kijana wangu kule, amesimama amenisujudu. Anajisikia. Alipomuuliza akamwambia, no, inajua wewe unajidanganya. Huyo Ayubu anamcha bure Mungu wake kwa sababu tu umemzingira na ukingo, maana umemzingira na uzio wa ulinzi wa kwako. Leo uko hapa hivi, ukisikia huumwi, ukienda kwa Mungu namwambia Mungu, mimi ni mzima na nina jeuri hata ya kutoka kwa huku. Mungu anasema hujui tu nilichokishika, na nikiachilia hiyo kamba, yuko atakaye kupiga mpaka utasalimu amri mwenyewe, lakini utakuwa umechelewa. Mungu akamwambia alivyo navyo viko mikononi mwako, lakini usimguse yeye mwenyewe. Maana yake nini? Utajiri alio nao uko mikononi mwako, mali aliyo nayo iko mikononi mwako. Kibaya kiko hapa, na watoto alio nao wako mikononi mwako. Hii imekaa vibaya, lakini usimguse yeye tu, mlinde yeye. Swali linakuja, kwa nini Mungu aliruhusu na watoto wa Ayubu waguswe, lakini Ayubu asiguswe? Je, hao watoto wa Ayubu hawakuwa na thamani? Hawakuwa wametengenezwa kwa mfano wa Mungu? Hawakuwa wameumbwa kwa picha ya Mungu? Kwa nini Mungu aliruhusu hawa watu waguswe na wakaangamia? Ni swali gumu. Na swali la pili ukijiuliza, ukipotelewa na mwanao unajisikiaje? Unamkufuru Mungu au unamtukuza Mungu? Hiki kilikuwa ni kipimo cha imani. Maana kama umeitwa ni mwenye haki, yako mateso ambayo utayapitia, lakini mateso yatakayokuuma ni ya kugusa kile cha thamani kilicho cha kwako. Unajua mahali ikiguswa utatafuta. Si kama neno ninachokizungumza. Mahali pesa na magari yakiguswa utatafuta. Unaweza kuomba hata lifti. Wako Wasamaria watakao kusaidia ukapata kingine. Lakini kitu mtoto kikiguswa, hakuna Msamaria wa kukupa mtoto. Come on.
Amen.
Maana alijua hiyo ndo hazina ya Ayubu. Nitagusa mali, lakini nikigusa watoto wa kwake hawezi kuvumilia. Ni lazima atamkufuru Mungu, atamwambia wewe Mungu hufai. Kwa nini umeruhusu na watoto wangu wa kipekee, wana wangu 7 na mabinti watatu waondoke? Na unaona umri wangu umeenda, ni uzeeni, Alipomaliza, Ayubu akasimama akamwambia, wewe ni Bwana, unatosha, unaweza, unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Hapana mwingine kama wewe, hapata kuwepo kama wewe na kama wewe, hatatokea mwingine kama wewe, utabaki kuwa Mungu milele na milele. Shetani akasikia Ayubu anasema, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, upo milele na milele, unaishi, unastahili. Akarudi tena akasikia, haleluya, wewe ni Mungu uishie. Akasikia pili na tatu, wewe ni Bwana uishie. Akarudi kwa Bwana kujihudhurisha, akasema no, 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 Mungu uliyeniambia nimguse, si tu kwamba ni hiyo, lakini vyote vitaondoka kwa kugusa uhai wa kwake. Gusa tena nyama na mifupa. Lakini haikumtikisa Mungu, akasema nina jeuri ya kujitosha kwa ajili ya Ayubu. Mtu wa haki wa Mungu akaanza kupata mateso. Shetani akaomba kibali kwa namna nyingine, akarudi tena akaachilia mateso. Biblia inasema akampiga na majipu yasiyokuwa ya kawaida, akachukua kigae akakaa pembeni akajikuna. Sikia, leo ukipata upele wa joto unajikuna, kucha zinaenda mrama, alafu unaomba msaada wa mtu mwingine kukukuna. Asijiulize, ungepata ile majibu ya Ayubu, ungekaaje na ungesurvive vipi? Amen. Manake amepata mpaka mgongoni asikuweza kufikia mkono, kila akinyosha mkono haufiki. Akasema sasa Mungu nitafanyaje? Akatafuta kigae akaanza kujikuna, akaona haitoshi. Mke akauguza, akakuna, akakuna, akasema mahabuba wangu ninakupenda, nitakukuna tu mpaka kieleweke. Akasogea, akajaribu, akafanya, akarudi tena, wewe ndio rafiki, nitafanya tu. Akajaribu, akaenda, mwisho wa siku akasema wewe Ayubu, kufuru huyo Mungu na ufe. Ayubu akamwangalia akasema, hivi kweli wewe ndio yule binti wa fulani niliyesema nimekufa nimeoza kwa ajili yake? Wewe ndio yule uliyesema utakwenda na mimi milele na milele? Akasema atuchokeje, huyu ni Mungu, nitabaki kuwa naye. Akakufuru. Mateso ya mwenye haki yana maumivu kuliko kwa kawaida. Sikia, yawezekana kuna vitu umevipitia katika maisha yako ukaishi mateso makubwa na magumu usiweze kuyakabili. Yawezekana uko mahali hapo umezihakiwa watu na familia, umetengwa, haujulikani. Yawezekana uko mahali hapo hata heshima yako kwenye familia haipo, kile kinalotamka halionekani. Wasema wewe na wewe unasema nini? Unazungumza, thamani ya kwako imeondoka, thamani ya kwako haipo. Ukajiuliza, huyu Mungu ninayemtumikia yuko wapi? Umeingia kazini ukafukuzwa, ni mateso na maumivu. Kile ulichokifanya hakuna kilichofanikiwa, hakuna kilichotokea. Ikafika sehemu ukasema hakuna sababu ya kuendelea kumtumikia Mungu kama shida na taabu ndio hizi. Inawezekana wakati unaokoka kuna faraja uliipokea. Inawezekana waliokuhubiria Injili walikwambia ukiokoka hakuna mateso, ni amani na kutesa kwa zamu. Ukiokoka hakuna shida, ni furaha tu. Ukiokoka hakuna umaskini, ni utajiri tu. Inawezekana umetembea kwa hiyo mentality ukijua ni kwa sababu mimi ni mtakatifu, mimi siwezi kuugua. Kwa sababu mimi ni mtakatifu, siwezi kufiwa. Kwa sababu mimi ni mtakatifu, siwezi kuondokewa. Na likitokea kidogo linakutikisa. Unasema no, sikujua kama watakatifu wanapitia haya. Lakini mbona nilihesabiwa haki na Mungu? Imekuwaje haya yanipate mimi? Unamuuliza Mungu maswali magumu yasiyokuwa ya kawaida. Unaambia Mungu, hivi wewe si uliniita? Lakini kama umeniita, mbona unanipitisha kwenye haya mambo nisiyotarajia? Mbona unanipitisha kwenye majaribu ambayo siwezi kuyakabili? Mbona umechukua hata mpendo wa kwangu? Mbona hata hapo kwenye nyumba hakuna maelewano? Wengine kwenye ndoa ulioa wakiwa na furaha, ikifika sehemu ni mapigano na matukano ndani ya pakaliki. Unarudi kwa Mungu unamuuliza, "Ee Bwana, uliyesema utanipa mke mwema, utanipa mume mwema, yuko wapi ulioahidi?" Inafika sehemu ya Mungu hakuna sababu ya kutumikia. Ni heri kuwa mpagani kuliko kuwa Mkristo. Ni heri kuwa mchawi kuliko kuwa mlokole. Ukaacha Injili, ukaacha njia iliyo sahihi.
Ni kitu kingine. Kuna mizigo unaweza ukawa umeibeba, unasema mbona ni mimi nimeibeba tu. Anasema no, no, hiyo sio kwako. Lakini kuna sehemu Mungu anakupeleka mtu wa Mungu, ujue uende. Tarehe 15 askofu akasema tuingojee, tumngojee Bwana, tumngojee Bwana. Maana yake nini? Bila kujali mateso tunayopita, tumngojee Bwana. Bila kujali matukano, tumngojee Bwana. Bila kujali mateso, tumngojee Bwana. Bila kujali maumivu, tumngojee Bwana. Bwana, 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 Bwana atatenda.
Amen.
Sasa kwa nini tupate mateso? Jambo la kwanza, mateso hufanya ulimwengu ukose thamani. Jambo la kwanza, mateso hufanya ulimwengu ukose thamani. Nenda kasome kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 15. Hapo anasema msipende dunia, maana ukiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msipende dunia, na kama hakuna mateso tutaipenda dunia. Okay, niweke hivi kivyepesi kwa ndugu, ukipewa kulima na kula utachagua kipi?
Kula.
Sijasikia.
Kula.
Kwa nini nachagua kula? Ni kwepesi, si ndio? Asante. Ukipewa kubeba msalaba na kuishi kwa starehe duniani, ni kupi utachagua?
Kuishi kwa starehe.
Sasa hiyo ndio iliyopelekea mateso yakawepo, kuondoa thamani na uzuri wa ulimwengu, ili tutamani uzuri wa mbingu.
Amen.
Jambo la pili, mateso yanatufanya tukutathmini aliyotutendea Bwana. Mateso yanatupelekea kutathmini aliyotutendea Bwana. Kuna vitu huwezi ukavifanya. Okay, labda nitumie mfano huu. Wangapi ni waajiriwa? Okay, twende hivi. Ukiwa kazini, bosi ameingia, jambo gani la kwanza linawapelekea kufanya evaluation? Itakuwa ngumu, utaniambia mchungaji, sijawahi kuingia kwenye kichwa cha bosi wangu. Ni sahihi kabisa. Ukiwa kiongozi kwenye taasisi yoyote, jambo la kwanza linalokupelekea kufanya evaluation ni progress ya taasisi, makuzi ya taasisi, penetration ya taasisi kwenye hiyo vitu vyetu inayokwenda. Akikaa akiangalia, mbona tulipanga hiki lakini baada ya kupanda tunabaki pale pale, hatuendi, hatuendi, hatuendi. Nasema hebu tufanye kwanza tathmini, tuko wapi, tunaenda wapi, nini ambacho tumepungukiwa. Kwetu sisi katika ulimwengu wa roho, kazi yetu ni Injili, taasisi yetu ni wokovu. Ili tuweze kutathmini, lazima tuangalie tunakumbana na vikwazo gani hapo njiani, na kama tumekumbana na vikwazo vya ushawishi tunaviepuka vipi? Tunaambia Mungu uishi milele na milele, tunaifanya hili.
Amen.
Naenda kasome kitabu cha Zaburi sura ya 95 mstari wa 2, lakini kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 33 na ule mstari wa 34. Ukisoma Danieli utamkuta Nebukadneza wakati amepitia shida, akafukuzwa na watu, akaingia porini, akaishi kama mnyama. Biblia inasema nywele zikakuwa na makucha yakakuwa kama ndege. Lakini mstari wa 34 nasema baada ya Nebukadneza kunyanyua macho yake kuitazama mbingu, akili yake ikamrudia. Anasema akamtukuza Bwana. Manake akaanza kutathmini aliyomtendea Bwana, aliyomwokoa tangu huko, akajigundua yeye ni mtenda dhambi, wala hakustahili kuwekwa huko. Akasema wewe ni Mungu ishie na Bwana utoshaye. Akamuinua Bwana na Mungu akamponya. Ukiendelea kusoma, kwa kuna vitu ambavyo vinatokea, vilifanyika kwa namna moja au nyingine, Mungu anakuvusha sehemu fulani.
Amen.
Kuna nyakati unapitia mateso, si kwamba yanakutesa. Yamkini kuna nyakati unapitia mateso, Mungu anakukumbusha kitu. Na kama mwanangu umejisahau mahali hapa, Maana ukijisahau kuna ile litakuja. Na ukirudi unamwambia Mungu, nikumbushe nilipokuwa nimeangukia nami nikatubu. Na ukitubu mambo yananyoka. Na ndio maana kutafuta kibali usoni pa Bwana. Mungu anasema nitakukirimia kibali machoni pa watu. Jambo la tatu, mateso yanatufanya tumtegemee Mungu zaidi. Mateso yanatufanya tumtegemee Mungu zaidi. Kitabu cha Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Wangapi tulianza kutegemea akili zetu tulipoona tumeenda na mimi nitavuka tu. Watu walipotusimanga tukasema huyu ameongea lakini nitavuka tu. Alafu mwisho wa siku ukajikuta umepigwa mlango umeanguka, ukasema Mungu kwa kweli umeniacha. Hivi kweli mimi ni mtu wako? Kuna nyakati watu wakikusema unasema umenisemea hapa lakini umenifungulia njia. Hapa nitumie kama mfano wa pesa. Kwenye uongozi tunakasomea hivi. Mafanikio yote ulionayo, mafanikio yote ulionayo hayakusababishwa na wapendwa wako isipokuwa adui zako. Sasa hapo unaweza ukashindwa kuniamini na ukasema mchungaji hapo umetoka nje kabisa ya Biblia. Narudia hivi. Mafanikio yote ulionayo kwa herufi kubwa hayakusababishwa na wapendwa wako isipokuwa 80% ya adui zako.
Amen.
Kwa maana nyingine, imani au kiwango cha imani ulichonacho hakikusababishwa na utakatifu wako isipokuwa mateso unayopitia.